Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to thank God so much for the opportunity to come your way once again.
Tunahitaji pia kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia kuja kwenu siku nyingine.
We are continuing our studies on the doctrines of our faith,
Tunaendelea na somo letu juu ya mafundisho ya imani yetu,
and we are on the second coming of Jesus and the next life.
na tunaangalia ujio wa pili wa Yesu pamoja na maisha ya baadaye.
It is a very important belief that influences the way we live in this world.
Ni imani ya muhimu sana ambayo inaweza kuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kuishi katika ulimwengu huu.
Christians believe that Jesus Christ will come again
Wakristo wanaamini kwamba Yesu atakuja tena kuweza kuhukumu ulimwengu.
to judge the world. Our brothers, Muslims, also believe that Jesus Christ will come back
Ndugu zetu Waislamu pia wanaamini kwamba Yesu atarudi
to come and save the world.
kuja kuukomboa ulimwengu.
But our belief is that Jesus is Lord,
Lakini imani yetu ni kwamba Yesu ni Bwana
who will sit in judgment over all humanity,
ambaye atakaa kuwahukumu wa wanadamu wote,
and that we who have believed in him,
na kwamba sisi tuliomwamini yeye atakapokuja
when he comes, we shall be with him forever and ever.
tutakuwa naye milele na milele.
The prophets declared this long ago.
Manabii walikiri muda mwingi uliopita.
In fact, the prophet Zechariah said in Zechariah 14 verse 5,
Na kiuhalisia nabii Zakaria alisema kwenye kitabu cha Zakaria 14:5,
Zechariah 14 verse 5,
Zakaria 14:5 anasema kwamba
he says that, and you shall flee
nanyi mtakimbia
to the valley of my mountains,
kwa njia ya bonde la milima yangu
for the valley of the mountains shall reach to Azal,
lile, kwa maana bonde lile la milima litaenea hata Aseli,
and you shall flee as you fled from the earthquake in the days of Uzziah, king of Judah.
na mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia.
Then the Lord my God will come,
Na Bwana Mungu wangu atakuja
and all the holy ones with him.
na watakatifu wote pamoja naye.
Then the Lord my God will come,
Na kwamba na Bwana wangu atakuja
and all the holy ones with him.
na watakatifu wote pamoja naye.
Now this is what makes me believe that Prophet Zechariah was talking about the second coming of Jesus.
Sasa hili ndio linanifanya niamini kwamba huyu nabii Zakaria alikuwa anazungumza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili.
Because he says that the Lord will not come alone,
Kwa sababu anasema kwamba Bwana hatakuja peke yake,
but he is going to come with all his holy ones with him.
lakini atakuja na watakatifu wake wote.
The holy ones he's talking about is not referring to angels,
Hao watakatifu wanaozungumzia sio malaika, lakini wanadamu.
but human beings. And he says he will come with them.
Na anasema kwamba atakuja nao.
And so we Christians believe that the second coming of Jesus
Kwa hiyo sisi Wakristo tunaamini kwamba kuja kwa pili kwa Yesu
is Jesus coming with his saints
ni Yesu kuja na watakatifu wake katika ulimwengu na kuja kumiliki.
to the world to come and take over. How can he come with his saints
Je, anakujaje na watakatifu wake
if he does not come for the saints first?
kama aji kwanza kwa ajili yao watakatifu?
And so for us Christians and Pentecostals, something would happen before the second coming of Jesus.
Kwa hiyo kwetu sisi Wakristo na Wapentekoste kwamba kuna kitu kitatokea kabla Yesu hajarudi mara ya pili.
It is called the rapture.
Hiyo inaitwa unyakuo.
The rapture of the saints, where Jesus will come for his saints
Unyakuo wa watakatifu, ambapo Yesu atakuja kwa ajili ya watakatifu wake na kuwachukua kwenda mbinguni.
to himself in heaven. And then after 7 years, then the second coming of Christ would happen.
Na baada ya miaka 7 sasa ndipo utakuja ujio wa pili wa Yesu.
What Prophet Zechariah saw,
Ni unabii alioona nabii Zakaria
that the Lord will come with his saints.
kwamba Bwana atakuja na watakatifu wake.
And so get the difference.
Kwa hiyo uone tofauti hapa.
The rapture of the saints is not the second coming of Christ.
Unyakuo wa watakatifu sio ujio wa pili wa Yesu.
In the rapture, Jesus is coming for his saints.
Katika unyakuo Yesu anakuja kwa ajili ya watakatifu wake.
And the Bible says it's going to be a sudden happening,
Na Biblia inasema kwamba itatokea ghafla.
an event that will happen suddenly.
Ni jambo ambalo litatokea kwa ghafla sana.
And we see that in 1 Thessalonians,
Na tunaiona hiyo katika Wathesalonike wa kwanza.
in 1 Thessalonians chapter 4, verse 15 to 17.
Ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 17.
The Bible says that for this we declare to you by the word from the Lord,
Biblia inasema kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana,
that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, will not precede those who have fallen asleep or died.
hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti.
For the Lord himself will descend from heaven
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
with a cry of command, with the voice of an archangel,
na sauti ya malaika mkuu
and with the sound of the trumpet of God.
na parapanda ya Mungu,
And the dead in Christ will rise first.
na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Then we who are alive,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao
who are left, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
And so we will always be with the Lord.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana.
He said we shall be caught up.
Anasema kwamba tutanyakuliwa.
So it is the catch up, the catching up, which the Latin call rapere.
Kwa hiyo ni kunyakuliwa, ambapo kwenye Kilatini wanaita rapere,
And that's where we get rapture from.
na ndio tunakuja kupata neno unyakuo au rapture kwa Kiingereza.
The Greek call it harpazo.
Wagiriki wanaita apazo.
So one day we shall be harpazo.
Kwa hiyo siku moja tutaapazo, tutanyakuliwa, tutarapel.
We shall be raptured. We shall be rapelled. It will happen suddenly.
Itatokea ghafla.
One day you will be in your kitchen cooking ugali and nyama choma, and then suddenly you will be caught up.
Siku moja utakuwa jikoni unapika ugali na nyama choma, na ghafla utanyakuliwa, utapotea.
You will disappear. One day you will be on your way to DCC,
Siku moja utakuwa njiani unakuja DCC, umekaa kwenye bajaji unakuja kanisani,
sitting in a bajaji, coming to church. And if the day happens, you will be caught up.
na kama hiyo siku ikifika utashangaa tu unanyakuliwa.
All the saints will disappear in a moment to go and meet the Lord in the air.
Na watakatifu wote watapotea katika kipindi kifupi kwenda kukutana na Bwana mbinguni.
Nobody knows when that event will happen.
Hakuna anayejua ile siku itatokea lini.
It's going to be a sudden event.
Inaenda kuwa ni kipindi cha ghafla,
And we call it the day of the Lord.
na tunaiita siku ya Bwana.
Nobody knows.
Hakuna mtu anayejua.
It's going to happen in a twinkle of an eye.
Inaenda kutokea tu kwa kufumba na kufumbua macho.
My dear friend, you who are worshiping the Lord, I believe that this is your goal.
Ndugu zangu wapendwa, nyinyi mnaomwabudu Bwana, ninaamini kwamba hili ni lengo lako,
That on the day Jesus comes for his saints in the rapture,
kwamba siku Yesu atakapokuja na watumishi wake katika unyakuo, wewe uwe ni mmoja wa watu utakaochukuliwa.
you will be one of the people who will disappear. Because if you are not raptured,
Kwa sababu kama usiponyakuliwa,
then what is following will be very disastrous.
kinachofuatia hapo itakuwa ni majanga makubwa.
So take note of it, that the rapture of the saints will happen suddenly.
Kwa hiyo lichukue hili kwamba unyakuo wa watakatifu utatokea ghafla,
And the people who are prepared themselves will be taken away
na watu wale ambao watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukuliwa,
to join Jesus in the air.
kwenda kumlaki Yesu mawinguni.
When you read Revelation chapter 11,
Unaposoma Ufunuo 11,
verse 11 and 12,
Ufunuo 11 mstari wa 11 mpaka 12,
it also describes
inaelezea pia
that 12 says, then they heard a loud voice from heaven saying to them, come up here.
kwamba wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku.
I'll explain that one more later.
Hiyo nitaielezea vizuri baadaye.
This one is talking about the two witnesses who were taken to heaven.
Hii ilikuwa inazungumza kwa wale mashahidi wawili walionyakuliwa kwenda mbinguni.
But there is every indication that people who are living on this earth will be taken up to heaven one day.
Lakini kuna kila ishara kwamba watu wanaishi hapa duniani watachukuliwa kwenda mbinguni siku moja.
Ask the one sitting by you,
Muulize aliyekaa pembeni yako, je, utaenda kuwa miongoni mwa hao watu?
are you going to be one of those people? Will you be raptured?
Utanyakuliwa?
Are you going to be caught up in the air?
Je, utachukuliwa kwenda juu hewani?
Now, when we are raptured, there will be many other people left here.
Tutakaponyakuliwa, kutakuwa kuna watu wengi watakaobaki hapa duniani, wasioamini, watu wasioabudu, ambao wanamkataa Kristo,
Unbelievers, people who are not worshiping God through Christ, people who are not Christians, and then those who are Christians but are not living right.
watu ambao sio Wakristo, na wale ambao ni Wakristo lakini hawaishi sawa sawa.
Christian who is living in sin,
Mkristo anaishi katika dhambi.
when you jump that day, the force of gravity will bring you back.
Utakaporuka ile siku, ile nguvu inayorudisha tu chini itakurudisha.
Anything that goes up, force of gravity will bring you down.
Kila kitu kinachoenda juu kuna hii nguvu inaitwa gravity ya mvutano na kurudisha chini.
But there is another force.
Lakini kuna nguvu nyingine,
called the force of buoyancy
ambayo inaitwa nguvu ya kuelea,
that can cause you to rise.
ambayo inaweza kufanya uinuke juu.
What makes aeroplanes rise,
Kinachoifanya kwamba ndege ziweze kuenda juu japokuwa ni nzito sana ni zile engine
though it is heavy, is the engines and the law that makes that possible.
na hii sheria ambayo inaifanya hiyo iwezekane.
Christ will give to believers,
Kristo ataitoa kwa waamini na ile siku tutapaa.
and on that day we shall fly. But everyone who does not have Christ in him,
Lakini kila mmoja asiye na Kristo ndani yake
and everyone who is living in sin will be left behind.
na kila anayeishi kwenye dhambi ataachwa nyuma.
I pray for you that you will not be left behind.
Ninakuombea kwamba usije ukaachwa.
We are going to heaven.
Tunaenda mbinguni.
Now, after 7 years,
Sasa baada ya miaka 7
those who go will come back.
wale wanaoenda sasa watarudi.
That is what Zechariah saw.
Hivyo ndivyo Zakaria alivyoona.
Now, somebody will ask, what will be happening during the 7 years
Sasa kuna mtu anaanza kuuliza kwamba itatokea nini kwenye miaka 7 wakati wa Kristo ameondoka.
when the Christians are gone? When the Christians leave,
Wakati wa Kristo atakapokuwa ameondoka, yule mpinga Kristo atakuja
the Antichrist will come and form the one world government
na kuunda serikali moja
where the whole world will use one currency
ambapo dunia nzima itatumia sarafu moja
and every citizen will be given a mark
na kila raia atapewa alama
on the forehead or on your right hand,
kwenye paji la uso au kwenye mkono wako wa kuume,
without which you cannot buy or sell.
ambao bila hiyo alama huwezi kununua wala ukauza.
Now that is the mark of the Antichrist.
Hiyo ni alama ya mpinga Kristo,
And that is going to be a government that is anti-God.
na hiyo inaweza kwenda kuwa serikali ambayo inakuwa kinyume na Mungu.
Everyone who collects that mark,
Kila mmoja ambaye atakuwa na hiyo alama, utakuwa umeuza roho yako milele kwa moto wa jehanamu.
you have sold your soul forever to hellfire. And if you do not receive that mark, you will be persecuted by the government.
Na kama usipoipokea ile alama, utateswa na ile serikali.
Some will be killed through electrocution, through hanging, through drowning, and many, many, many wicked ways to kill people.
Wengine watauawa kupitia yale mateso, kupitia kunyongwa, kupitia kuzamishwa kwenye maji na njia nyingi za ovu za kuua watu.
People who are not non-citizens will be persecuted by the government.
Watu ambao hawatakuwa wananchi wa ile serikali watateswa sana na ile serikali.
Christians or people who were not able to go, maybe Christian who was not serious,
Wakristo ambao hawakuweza kwenda, wale ambao hawakuwa serious,
you would have to stand
mtahitaji kusimama
without collecting that mark.
bila kuchukua ile alama.
And the Bible says those who don't collect the mark will be persecuted and killed.
Na Biblia inasema kwamba ambao hawataikubali ile alama watasulubiwa na kuuawa.
My question is, now that nobody is killing you,
Swali langu ni kwamba sasa hivi hakuna mtu anayekuua,
you are finding it difficult to obey the Lord.
na bado unaona ni ngumu kumtii Bwana.
What if a knife is put at your throat?
Sasa itakuwaje kama ukiwekewa kisu shingoni?
Will you be able to obey the Lord?
Je, utaweza kumtii Bwana?
My dear friend, this is the time to serve the Lord.
Rafiki zangu, huu ndio muda wa kumtumikia Mungu.
One of these days, Jesus will come.
Katika hizi siku Yesu atarudi.
He will come for his saints first.
Atakuja kwa watakatifu wake kwanza,
And then those who go to heaven, whilst those who are here are suffering,
na kisha wale watakwenda mbinguni. Wakati watakao baki hapo watakuwa wanateseka.
those who go to heaven will be having the marriage supper of the Lamb,
Wale watakwenda mbinguni watakuwa wana harusi ya mwanakondoo,
where we would enjoy with Christ in heaven.
ambapo tutafurahia na Kristo kule mbinguni.
And that is where we are going to be giving our awards.
Na hapo ndipo tutakapoenda kupewa zile thawabu zetu.
They are going to decorate us and dress us,
Tunaenda kuvalishwa vizuri na kupambwa.
giving us awards for how we lived.
Tunaenda kupewa sasa tuzo kwa jinsi tulivyoishi hapa duniani.
We are going to be graduated, or we are going to be put in groups. Those who were faithful will receive big crowns. Those who were not faithful will receive little crowns.
Tunaenda kuhitimu, tunaenda kuwa kwenye makundi. Wale ambao walikuwa waaminifu sana watapewa mataji makubwa, wale wengine watapewa mataji madogo.
Some will be great, some will be small.
Wengine watakuwa ni watu wakubwa, wengine watakuwa ni wadogo.
Not based on your title in church,
Hiyo haitahusiana na cheo chako kanisani, lakini kulingana na tabia na mwenendo wako.
but based on your character. There are Askofu Mkuu and bishops and apostles and pastors who will become small in the kingdom.
Unajua kuna maaskofu wakubwa, kuna mitume na wachungaji ambao watakuwa watu wadogo kule,
And there are little children who become mighty in the kingdom.
na kuna watoto wadogo ambao watakuwa wakuu kule.
All based on how we live here on earth.
Yote itaendana na jinsi ambavyo tunaishi hapa.
So my dear friends, let's be careful how we live,
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuwe makini tunavyoishi,
because every secret thing will be made bare.
kwa sababu kila jambo la siri litawekwa wazi.
Now,
Sasa
the 7-year period when the saints are gone
kile kipindi cha miaka 7 wakati watakatifu wameenda,
is what we call the tribulation period,
ndio tunaita kipindi cha dhiki kuu.
the Great Tribulation.
Dhiki kuu
It will start with A lot of peace.
Nitaanza kukiwa na amani ya kutosha.
The whole world coming together with one president.
Dunia nzima itakuwa pamoja na wakiwa na rais mmoja,
United Nations bringing all nations together as one
Umoja wa Mataifa. Wataweza kuyaunganisha mataifa yote kuwa pamoja
and trying to create equality among the nations.
na kujaribu kuleta ule usawa katika mataifa yote.
But after the first 3.5 years,
Lakini baada ya kile kipindi cha kwanza miaka 3.5,
the Antichrist will become clear
mpinga Kristo sasa atakuwa wazi
and he will begin to persecute Christians or people who want to serve the Lord.
na ataanza kuwatesa Wakristo au watu ambao wanahitaji kumtumikia Bwana.
The good Christians would have left before this time,
Ndio Wakristo wazuri hapo watakuwa wameshaondoka kabla ya huo muda, lakini watakuwa bado watu wengine wapo.
but there will still be some people around. You should not wait for the tribulation.
Hautakiwi kusubiria mpaka ile kipindi ifike.
You should be at the judgment seat of Christ
Unatakiwa uwe umeketi katika kile kiti cha hukumu cha Kristo na katika harusi ya mwanakondoo.
and the marriage supper of the Lamb. The marriage supper will take place in heaven
Ile harusi ya mwanakondoo itafanyika kule mbinguni
for saints who are raptured.
kwa wale watakatifu watakaonyakuliwa.
And so when Christ is returning,
Kwa hiyo Kristo anaporudi,
as Zechariah chapter 14 verse 5 said,
kama Zakaria 14:5 ilivyosema,
he will be returning with his bride,
atakuwa anarudi na wale mabibi harusi wake ambao ni kanisa.
the church. So Jesus will come with his saints.
Kwa hiyo Yesu Kristo atarudi na watakatifu wake.
That is what we call the parousia.
Hiyo ndio tunaita parousia.
Now when he comes,
Sasa anapokuja
there is going to be a battle
kutaweza kuwa na vita.
called the Battle of Armageddon.
Hii inaitwa ni vita ya Armageddon.
Let us read Revelation 14.
Tuisome Ufunuo 14.
Revelation 14.
Ufunuo 14.
Let us pick it from 14 to 20.
Tutasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20.
Revelation 14, 14 to 20.
Ufunuo 14, 14 mpaka 20.
The Bible says,
Biblia inasema,
Then I looked, and behold,
na kisha nikaona, tazama,
a white cloud, and seated on the cloud one like a son of man,
wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa wana wa wanadamu,
with a golden crown on his head,
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali.
and a sharp sickle in his hand. And another angel came out of the temple, calling with a loud voice
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu
to him who sat on the cloud,
yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu,
Put in your sickle and reap,
tia mundu wako ukavune,
for the hour to reap has come,
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
for the harvest of the earth is fully ripe.
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
So who sat on the cloud swung his sickle across the earth.
Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi,
See, he is describing
ikavunwa. Anaelezea
how saints will be harvested here on earth.
jinsi ambavyo watakatifu sasa watakuja kuvunwa hapa.
And then you go to chapter 16.
Na ukienda sasa ule mstari wa 16, sura ya 16,
Let's pick it from 16 to 19.
tutasoma kuanzia 16 mpaka 19.
Okay, I start from 15.
Nitaanzia 15.
Behold, I am coming like a thief.
Tazama naja kama mwivi.
You see, just as a thief will not tell you when he is coming to steal,
Kama vile ambavyo mwizi hatakwambia siku ya kuja kuiba, Yesu atakuja kama mwizi usiku, hakuna atakayejua.
Jesus will come like a thief in the night. Nobody would know. He says, Behold, I am coming like a thief.
Anasema tazama nakuja kama mwivi, heri akeshaye
Blessed is the one who stays awake, keeping his garments on.
na kuyatunza mavazi yake,
And he may not go about naked and be exposed.
asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
He's not talking about physical garments.
Azungumzii kwa habari ya mavazi haya ya kimwili, anazungumza wa haki yako,
He's talking about your righteousness. That day and night you will be dressed in righteousness,
kwamba usiku na mchana utajivika mavazi ya haki, ili kwamba usiwe uchi siku atakayokuja.
so that you will not be naked the day he comes. He says, and they assembled them at the place that in Hebrew is called Armageddon.
Anasema kwamba wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon.
So what is going to happen is that the Antichrist
Kwa hiyo kinachoenda kutokana na huyu mpinga Kristo
is going to gather all the kings of the earth
ataenda kuwakusanya wafalme wote wa ulimwengu
at this place called Armageddon
katika hii sehemu inaitwa Armageddon,
to fight against Christ and his saints.
ili kwenda kupigana na Kristo na watakatifu wake.
And the Bible says
Na Biblia inasema
they will be defeated.
kwamba watapigwa
They will be defeated at Armageddon.
Watapigwa pale Armageddon.
And that is where Satan, the dragon, will be caught.
Na hapo ndipo shetani yule nyoka mkuu atakamatwa.
The Antichrist and the false prophet will be cast into the lake of fire.
Mpinga Kristo na yule nabii wa uongo watatupwa kwenye ziwa la moto.
But Satan will be caught and bound and thrown into the abyss, the deep pit,
Lakini shetani atakamatwa na kufungwa na atatupwa kwenye lile shimo kuu
where he will be for 1,000 years.
ambaye atakaa kwa miaka 1000.
Once Satan is away for 1,000 years,
Wakati shetani akiwa mbali kwa huo muda wa miaka 1000, Kristo mfalme
Christ the King will establish his kingdom here on earth
atausimamisha ufalme wake hapa duniani
together with the saints who have come back with him.
pamoja na wale watakatifu waliorudi nao.
So you see, you must be raptured to go to him,
Unaona kwamba utakiwa unyakuliwe kwenda naye kwake,
stay with him in heaven for 7 years, then you come back with him, defeat the devil, and rule with Christ.
utakaa naye mbinguni kwa miaka 7 na unarudi naye, utamshinda shetani na kutawala na Kristo.
Jesus is going to give this earth to us.
Yesu anaanza kutupatia hii dunia.
Unbelievers will still be around, but we are going to be appointed as leaders and governors,
Wasioamini wale watakuwa bado wapo, lakini sisi tunaenda kuchaguliwa kama viongozi na magavana, ambapo tutatawala pamoja naye.
where we shall reign with him. And for all that 1,000 years when Satan is in prison,
Na kwa hiyo miaka yote 1000 ambapo shetani yupo kule gerezani, kutakuwa na amani hapa duniani.
there will be peace here on earth. We are going to rule for 1,000 years.
Tunaenda kutawala kwa miaka 1000.
And that is what the Bible calls the millennial rule.
Na ndipo hapo Biblia inaita kwamba ni utawala wa millennium.
The millennial rule of 1,000 years.
Utawala wa millennium, miaka 1000.
Let me ask you.
Ngoja nikuulize.
These days, if we say somebody is 100 years, we will say, the person is really old. Was there?
Najua siku hizi tukisema mtu ana miaka 100, sema huyu mtu kweli ni mzee sana.
1,000 years.
Na miaka 1000
We will live without growing old, growing weak.
tutaishi yani bila kuzeeka, bila kuishiwa nguvu.
That is why we should not allow a few minutes, a few hours, a few days and weeks and months of pleasure to take us away
Yaani hapo ndipo maana hatutaki kuruhusu yani dakika chache au miezi hivi ya anasa za dunia zituondoe mbali
from the possibility of eternal life.
kutoka yani kwenye huu uhakika wa kupata uzima wa milele.
Now, after the millennial rule, the 1,000 years,
Sasa baada ya huu utawala wa millennium, ile miaka 1000,
then
kisha
Satan, who is caught, who is in the abyss, will be released again.
shetani sio huyu ambaye atakuwa amefungwa kule kwenye shimo kuu ataachiliwa tena.
Somebody says, why release him again?
Sasa mtu atasema, kwa nini aachiliwe tena?
To come and cause trouble.
Kuja tena kusababisha matatizo.
That is the final stage
Hiyo ndiyo hatua ya mwisho ya uharibifu wa uovu.
of the destruction of evil. When he is released, quickly he will gather the people of the world again
Natakapofunguliwa sasa atawakusanya haraka haraka watu katika dunia
and prepare for the final battle called Gog and Magog.
na kuandaa vita ya mwisho ambayo inaitwa Gogi na Magogi.
And that is where Satan will be finally defeated.
Na hapo ndipo shetani atakapopigwa kabisa.
A sword from the mouth of Jesus will destroy all.
Upanga kutoka kwenye kinywa cha Yesu utawaangamiza wote.
And all will be cast into the lake burning with sulfur.
Na wote watatupwa kwenye ziwa la moto ambalo litakuwa linaunguzwa na ule moto wa salfa.
My dear brother and sister,
Ndugu zangu wapendwa,
after this,
baada ya hii
then all the people in this world from Adam who are unbelievers
watu wote katika ulimwengu kuanzia kule kwa Adamu ambao sio waamini
will be made to stand before God
wataenda kusimama mbele za Mungu,
at what we call the white throne judgment.
ambao ndio tunaita hukumu ya kiti cheupe.
It is the judgment of the unsaved.
Ni hukumu ya kwa wale ambao hawajaokoka,
Nobody who goes there will pass.
ambaye ataenda, hakuna nenda pale ambaye atashinda.
The reason for that tribunal is to show you your punishment, so that if your sin is great, your punishment will be great.
Ndio
But everyone who will go there is going to the lake of fire.
sababu ya kupelekwa tu pale ni kwamba kuonesha jinsi kipimo cha hukumu yako itakavyokuwa. Kama dhambi yako ni kubwa na dhambi yako itakuwa ni kubwa sana, lakini wote watakaopita pale wanaenda kwenye ule moto.
It is called the white throne judgment.
Hiyo inaitwa ni hukumu ya kiti cha enzi cheupe.
I pray that none of us will be there.
Ninaomba kwamba mmoja wetu yeyote asiweko pale.
I pray that none of us in Dodoma City Church will be there. I pray that none of us in the Church of Pentecost International Tanzania will be there.
Ninaomba kwamba hakuna hata mmoja wetu wa Dodoma City Church atakuwepo pale, na ninaomba kwamba pia hakuna hata mmoja wa Church of Pentecost International atakuwepo pale.
When you read the Bible, the Bible says, and I saw the dead, great and small, standing before the throne.
Ukisoma Biblia inasema kwamba na nikawaona waliokufa wakubwa na wadogo wakisimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa,
And books were opened. And those whose names were not found in the book of life
na wale ambao majina yao yakukutwa kwenye kile kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa la moto.
were cast into the lake of fire. That is the white throne judgment.
Hivyo ndivyo, ndio ile hukumu ya kiti cha enzi cheupe.
I pray that you would go to God in heaven through the rapture
Naomba kwamba wewe utaenda kwa Mungu mbinguni kupitia unyakuo, sio kwenda kwenye kile kiti cha hukumu.
and not the white throne judgment. Now, after the white throne judgment,
Baada ya hukumu ya kile kiti cha enzi cheupe,
the heavens and the earth will pass away.
mbingu na dunia zitapita.
And the Bible says in Revelation chapter 21, verse 1 and 2, that I saw a new heaven and a new earth.
Na Biblia inasema kwenye Ufunuo 21 na mstari wa kwanza na pili kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
For the old heaven and earth had passed away,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
and there was no more sea. A day is coming.
Kwamba siku inakuja dunia hii itapita, hata mbingu tunaona itapita.
This earth will pass away. The heavens we see will pass away. God will create a new heaven for himself and create a new earth for us.
Mungu ataunda mbingu mpya kwa ajili yake na nchi mpya kwa ajili yetu, na Jerusalem, makao yetu makuu mapya,
And Jerusalem, our new headquarters, will be prepared in heaven and brought onto the new earth.
itakuwa imeandaliwa kule mbinguni na itateremshwa hapa chini.
When you read Revelation chapter 21 and 22, you will understand.
Ukisoma Ufunuo sura ya 21 22 utaweza kuelewa vizuri.
My dear friend,
Ndugu zangu wapendwa,
there is a life after this life.
kuna maisha baada ya maisha tunayoishi hapa.
This is not to scare you, but we are not going to be here forever.
Hii sio kukuogopesha, lakini hatutaenda kuwa hapa milele.
If it doesn't happen during our lifetime,
Kama isipotokea katika maisha yetu hapa, kama alivyoambiwa kwa Daniel kwamba nenda kapumzike, lakini siku itakapokuja tutainuliwa tena.
like was told Daniel, you will go and rest. But when the day comes, we shall rise again. But the secret is that everything the Bible said will happen
Lakini siri ni kwamba kila kitu ambacho Biblia inasema kwamba kitakuja kutokea kabla ya kuja kwa Yesu, unajua amekwisha kutokea.
before the coming of Jesus has already happened. Has already happened.
Amekwisha kutokea.
And so any of these days,
Kwa hiyo kati ya siku hizi tulizo nazo, mojawapo hizi siku,
one of these days, he that shall come will come
alisema atakuja, atakuja
and will not tarry.
na hatachelewa.
It is my prayer that we will live
Ni maombi yangu kwamba tutaweza kuishi maisha ya imani kama Wakristo.
the life of faith as Christians. We will be people who fear the Lord.
Tutakuwa ni watu tunaomwogopa Mungu, watu ambao tunakuwa katika Bwana, tunaoishi maisha matakatifu, ili kwamba ile tarumbeta la mbinguni itakapopigwa tutanyakuliwa kwenda na kuungana na Kristo mawinguni,
We will be people who are growing in the Lord. We will be people who are living a holy life. So that when the trumpet of heaven sounds, we shall be raptured to heaven and join Christ in the air. So that during the second coming we will come with him
ili kwamba kwenye ujio wa pili tutakuja naye
and rule in the millennial rule.
na tutawala katika ule ufalme wa millennium,
And we will find ourselves in God's new creation,
na tutajikuta katika uumbaji mpya wa Mungu ambapo tutaishi katika furaha milele na milele.
where we shall live in joy millennium and millennium. May the Lord bless and keep you.
Mungu awabariki na awatunze.
May the Lord help you to wait patiently for him.
Mungu awasaidie kumsubiria yeye kwa uvumilivu.
If you are being tempted to live a worldly life,
Kama unajaribiwa kuishi maisha ambayo ni ya kidunia, Mungu akusaidie kusimama kwa ajili yake,
may the Lord help you to stand for him, because great rewards await you.
kwa sababu unasubiriwa na thawabu kubwa.
There is a life after this life.
Kuna maisha baada ya dunia hii.
May the Lord bless and keep you.
Mungu akubariki na akutunze katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Now let us pray.
Sasa hivi sasa tukaombe.
Pray and commit yourself into the hands of the Lord,
Omba na ukajikabidhi kwenye mikono ya Mungu, kwamba Mungu akaachilie rehema zake juu yako na akusaidie katika jina la Yesu, ili kwamba uweze kufika katika ile siku ya mwisho na ukawe na Bwana katika ile siku ya mwisho.
that the Lord will have mercy upon you and help you in the name of Jesus, so that you will be able to make it on the last day. You will be with the Lord on that last day. Let us pray.
Tukaombe.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunaomba, tunakupa heshima na utukufu Bwana kwa neno lako lilojiachilia kwetu.
We pray. Give you all the honor for your word that has come to us. We pray that you shall continue to open our eyes, O God, that we shall see the wonders of your law.
Mungu mwenye nguvu, tunaomba kwamba utaendelea Bwana kutuwezesha Mungu kuona ukuu wako Jehova katika dunia hii.
Help us, O God, that we shall be the people you want us to be in the name of Jesus.
Mungu mwenye nguvu, tunayopitia Bwana, ukatusaidie Mungu mwenye nguvu kuishi kwa ajili yako Bwana wa majeshi, kwa kila hatua Mungu tunayopitia, kwa mambo yote Bwana wa majeshi yanayosimama na kuinuka mbele zetu Bwana, ni maombi yetu Bwana kwamba wewe ukatusaidie Mungu na kutuwezesha kwa nguvu na uweza wako Bwana wa majeshi.
Father, we ask, O God, that you shall help us to prepare ourselves for the second coming of the Lord, that any day, any time when the trumpet sounds, we shall not be a disappointment. We shall not disappoint us, Lord, that we shall find our place in the Lamb's Book of Life, that we shall find, O God, our place in heaven.
Ikiwa lipo jambo lolote Mungu mwenye nguvu linalotaka kutuondoa Bwana katika uwepo wako, kutuondoa katika nafasi yako wewe Bwana wa majeshi, tunaomba kwamba ukaondoe kwa jina la Yesu, amen.
Help us, O God, to make it, O God, into the next life peacefully in the name of Jesus. Amen.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
I pray for my brothers and sisters.
Naomba kwa ajili ya dada zangu na kaka zangu,
Help us, O God, to live such pure lives, so that any time, whether it's daytime or nighttime, when the trumpet sounds, we shall enter into our next life.
ukatusaidie kuishi maisha ya utakatifu, ili kwamba muda wowote, iwe ni mchana au usiku, wakati baragumu litakapopigwa, tutaweza kuingia katika maisha yetu mapya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.